Leo tunaingia kwenye moja kati ya vitabu vinavyochukuliwa kama Biblia ya mitandao ya biashara, DOTCOM Secrets. Hiki si kitabu cha mbinu za mtandao tu, ni kitabu cha saikolojia ya biashara kinachoonyesha jinsi ya kuwavuta watu si kwa nguvu, bali kwa uelewa wa kile wanachokihitaji, wanachokihofia na wanachokitamani. Russell Brunson anapiga ukweli wa kwanza kabisa: watu hawafuati bidhaa, wanamfuata kiongozi. Hiyo ndio sababu kampuni nyingi zinazouza bidhaa nzuri lakini zinakufa kimtindo. Hazina sauti, hazina hadithi, hazina uongozi wa kisaikolojia unaoeleza mnunuzi kutoka hii ni nini hadi nachukua sasa. Brunson anaita hii the value ladder, yani ngazi ya thamani. Analeta mfano ambao kwetu sisi ni wa kawaida. Hebu fikiria ikiwa mtaani kwako kuna mtu anauza juisi, lakini kuna mwingine ambaye anauza juisi pia, lakini yeye ameandika blog ya afya juu yake, ana ebook ya recipes, anatoa course ya nutrition na kila siku anawaalika watu kwenye event ya wellness. Huyo wa pili si muuzaji wa juisi, ni brand, na brand ndiyo inayouza bila kusukuma. Moja ya nguzo kubwa za kitabu ni funnels, mchanganyiko wa hatua zinazompeleka mteja kutoka kuvutiwa kidogo hadi kuwa shabiki sugu. Brunson anasema, "A funnel is simply a guided journey, a story with a destination." Na hii inatugusa moja kwa moja kwenye maisha yetu ya kawaida. Kila biashara tunayoipenda imetutengenezea safari ya kihisia bila sisi kujua. Unaanza na video yao moja TikTok, unajikuta kwenye peji yao, baada ya siku 2 unachukua bidhaa. Umeingia kwenye funnel bila hata kujua umeingia. Brunson anatusisitizia kitu kimoja mno, ya kwamba hakuna biashara inayouza bidhaa, biashara inauza transformations. Hapa ndipo makampuni mengi yanapobuma. Wanauza simu, lakini kumbuka, wateja wananunua kuhisi uwezo, kuhisi hadhi na kuhisi ufanisi. Wanauza kozi ya fitness, lakini watu wananunua kujiamini mbele ya kioo. Wanauza huduma ya mitandao, lakini watu wananunua amani ya kutokuwa offline kazini. Kitabu kinaingia pia kwenye nguvu ya hadithi. Brunson anasema, "If you can tell the right story, you can change the world of your customer." Hadithi hiyo inamfanya mtu akuamini kabla hata ya kuonja kile unachokiuza. Na kuna somo moja ambalo wewe kama msikilizaji wangu ningependa uweze kuondoka nalo. DOTCOM Secrets si kitabu cha teknolojia, ni kitabu cha kuielewa roho ya mwanadamu. Teknolojia inabadilika, algorithms zinabadilika, lakini ndoto, maumivu na matarajio ya binadamu hayo hayatabadilika miaka 1000. Na mwisho kabisa, Brunson anatupa ngumi ya akili. The business that understands its customers the deepest will always win. Sio mwenye mtaji mkubwa, sio mwenye followers wengi, ni yule anayemwelewa mtu anayemlipa. Na hapo ndipo siri ya kweli ya DOTCOM Secrets ipo. Si kujenga website, ni kujenga safari zinazoleta mabadiliko. Si kuuza bidhaa, ni kubadili maisha. Na hapo ndipo unageuka kutoka kuwa mfanyabiashara wa kawaida hadi kuwa msanii wa ushawishi, na kile unachokiuza kinageuka kuwa harakati.